Inawezekana mpo watu ambao kwa sehemu kubwa mlishtushwa sana taarifa ile ambayo niliposti mchana wa leo Facebook na kuonyesha hicho. Nimeona simu za watu wengi sana zikitaka kujua hali mambo yalikuwaje hasa.
Haleluya. Kwa sekunde 30 nataka tu nikujulishe, mtu ni utu. Mtu ni utu. Bila shaka mimi si mtu ambaye huwa naonekana sana mtaani. Kama umeniona leo, basi jua Baraka ni mtu aliyekuwa na utu. Bila kujalisha, pengine unaweza kuwa na mapungufu yako unayoyajua, lakini mtu ni utu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, mshukuru sana mchungaji. Sitakuwa mengi, lakini tu niongeze kidogo, Kidogo tu sana.
Ongeza kidogo.
Kwamba kama nilivyosema, si mwepesi wa kupatikana mtaani, pengine kwa sababu ya haya tunayohamasisha ama kupinga mabaya. Na hata hapa mtu anaweza kuingia kwenye Facebook yangu, anaweza kaona kuna kitu nimeposti. Kwa hiyo mchungaji, naomba sana hata kuondoka kwangu hapa, naomba kuwe na utaratibu fulani kidogo ambao nitakuwa nyuma nyuma karibu na nyie kidogo, kwa sababu ukiingia kwenye Facebook yangu nikiwa hapa hapa, basi huu utu wetu umeendelea kutuponza kwa mambo mengi. Sasa naomba tu unielewe hivyo, bila shaka wengine watakaoingia watajua.
Uko salama kwa jina la Yesu.
Asante sana. Naomba nimshike mkono mke wa Baraka. Pole sana binti yangu, pole sana. Pole sana. Pole sana mamake. Pole sana. Pole sana. Asante sana.
Uko salama mchungaji. Yesu yuko na wewe.
Wako wapi manabii? Watuambie wasiojulikana ni akina nani?
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Kimsingi nikujulishe tu kwamba nilienda msibani. Leo nilikuwa msibani karibu na kilipo chuo kikuu cha Teofilo Kisanji Mbeya hapa Teku. Palikuwa na msiba pale kwenye kanisa la KKM, kanisa la Kiinjili Kilutheri Afrika Mashariki, kitu kama hicho. Pale walikuwa wanamwaga au wanafanya ibada kwa ajili ya kijana aliyekuwa anaitwa Baraka. Huyo kijana ni producer wa siku nyingi hapa Mbeya, na kwa mimi nimemuenzi kwa sababu ya busara, uungwana wake na namna nyingi ambavyo alihusika kwenye maisha yangu, kwenye nyimbo zangu. Kama uliwahi kusikiliza wimbo Mimi Nikurudishie Nini Bwana, basi ndiye aliyepiga mziki Nina Haja Nawe, tenzi namba 12, Ewe Roho wa Mbinguni. Kama uliwahi kuisikia, basi huyo Baraka ndiye aliyepiga. Lakini jambo kubwa zaidi, alikuwa ndiye aliyeniweka sawa sana mimi kujua kutumia Cubase kwa undani, yani kwa kujua kupigia mziki huko huko, lakini pia kurekodi, kumixi na vitu kadha wa kadha. Alikuwa na ungwana mwingi na uvumilivu mwingi ambao sikuwahi kuona kwa maproducer kwa siku nyingi ambazo nimekuwa na kitu kama studio, kwa sababu mimi studio haijawa kwa sehemu kubwa kurekodi watu wanaotoka nje. Kwa miaka yote imekuwa ni ili ninapotaka kuimba wakati wowote niwe na rekodi on time, lakini nataka kuongezea chochote niwe naweza kuongezea chochote kwa uhuru kabisa. Lakini ni muda wa kujifunza kwenda darasani ulikuwa hamna. Kuwapata wa mmoja mmoja ili wakusaidie ilikuwa si rahisi. Lakini huyu kijana Baraka alikuwa na moyo wa ajabu sana kwenye maisha yangu kuhusiana na kufanikisha ile eneo la kuimba.
Lakini kwa bahati mbaya sana alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam akiwa kwenye gari yake, alipata ajali maeneo ya Iringa Iringa huko Mafinga whatever, sijafuatia sana. Kwa mwisho wa siku ilikuwa no way out, imebidi niwepo kumwenzi. Sasa jambo ambalo limetokea kwa sehemu kubwa, nilikuwa tu kwenye gari muda mwingi wakati tunasubiri mwili uletwe kanisani. Mimi niliwahi kufika, nifika mapema karibia saa 4, kwa sababu ibada ratiba yake ilikuwa ianze saa 3. Karibia saa 4 nilifika pale. Kwa muda mwingi nilikuwa nimekaa tu kwenye gari, kwa sababu wakati mwingine si mtu wa kuonekana huku mtaani. Kwa ukionekana mara moja hivi unakuwa ni mtu ambaye pengine kunakuwa na mambo mengi sana, mambo mengi kwa wote wanaokuona. Kwa sasa mwisho wa siku na mwili umefika, watu wote waliokuwa pale nje wengi, asilimia 98, 99 wakawa wameingia ndani. Wakawa wameingia ndani. Sasa baada ya watu wengi kuingia ndani, mimi nikawa nashuka. Sasa naposhuka, sasa si tuweke ni mshituko, sijui kama vijana wote wale walikuwa wema, basi utakuwa ni mshtuko. Lakini kama palikuwa na wabaya, mimi nilipofungua tu mlango na kushuka, niliona vijana wanatoka nyuma ya gari na kwenda kujipanga kublock mbele yangu. Wakawa wanasimama hapa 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 hapa. Ukumbuka hapana watu wengine wote tuko nje, nje ya geti, nje kabisa barabarani. Kwa hiyo naona vijana wanajipanga. Video hiyo hatutaiweka. Video hiyo hatutaiweka. Kwa bahati mbaya au nzuri, palikuwa na namna ambayo watu wetu walikuwa wanachukua tukio, lakini hawakujua kwa sababu ya kaumbali walipokuwepo, hawakujua kwamba pana kitu ambacho kina sintofahamu pale. Lakini video yenyewe ningeona vema kuiweka sasa. Ungeona ile video na wewe kabisa, na wewe ungetia shaka. Sasa ya watu wanavyokurupuka na kwenda kujipanga mbele, yani wanajipanga hapata kuwa na mahali pa kupita. Ukumbuke sehemu zingine ziko wazi, ila hapa pana gari, hapa pana gari. Hili eneo linalokuwa wazi hili, watu ndo kote kwingine kuko wazi, wanatoka nyuma ya gari huku, nyuma ya gari huku, wanakuja wote wanajipanga mbele hivi, nyuma ya watu wengine wanaoongea kawaida, wenyewe wanajipanga kwa nyuma. Namuona huyu anatoka hapa anasimama hapa, huyu anatoka anasimama hapa, huyu anatoka anasimama, wanasimama wanazingira gari, gari ziko hivi zimejipanga. Unaona kutoka kwenye gari hili mpaka kwenye gari pote hapa pamezibwa. Sasa vijana wangu wakawa wamenitangulia ninaposhuka, kwa wamesimama mbele yangu. Mimi nataka kutoka hivi, nakuta huku ni kama kumezibwa. Kijana wangu akawa amesimama mbele yangu akiwa ni kama kuna kitu haelewi. Sasa mimi naangalia, nasema anyway, hapa ni kama pana jambo, kama hawa hawajajielewa wameendaje kujipanga kwa sura kama hii. Basi mimi nikawa nawashtua baadhi ya vijana wangu kwamba hii hali mbona ni kama hamna namna yoyote ya kuona pana mazingira si ya kawaida haya. Sasa naongea hivyo, naonyesha kabisa, naonyesha. Ghafla nikarudi nyuma, nikaangalia upande wa nyuma huku gari ziliko paki, huku zilikoelekeza sasa pua zake, naona kuna kauchochoro. Kwa nikaona hapana, hapa ngoja tu nirudi nipite kwenye kauchochoro huku, nikiona hao watu wanaanza kuzunguka kule kwanza kunifuata, basi nitajua Hii shughuli hapa imeingia shughulini. Lakini sasa nikawa nafanya hivyo, wakati wanajaribu sasa kuambia wazi wazi, na wenyewe wananiangalia tu, wananiangalia na wananiangalia. Kuna waliokuwa naongea kawaida ambao hata kijana wangu anasema hao wengine nilikuwa nawafahamu, nilikuwa nao. Lakini kuna wengine ambao kabisa mimi naongea pale nasema, nyie hebu angalieni, mbona huu mpangilio ulioziba huu kwa huu uangalieni. Kuna vijana nilikuwa na hawakujua kilichokuwa kinakuwepo, wengine wageni ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo baada ya hapo kabina niwe natoka mpaka naingia ndani, nikawa najaribu kuelezea, naelezea, naonyesha, na wenyewe wananitazama, naonyeshea vidole, nawaambia wale watu imekuwaje ile, kwa nini ile iko vile, na wananitazama tu. Mazingira kama hayo yamefanya hata nikae kwenye msiba pale nikiwa najua inawezekana na sisi ndo wale utakaoitwa wameenda kusikojulikana, na ikawa pengine baada ya msiba, baada ya watu kumwaga hapo Baraka, pengine hata sisi inaweza ikawa ndo dakika ndo hizi hizi. Kwa hiyo imenilazimu walau nitoe taarifa, ikiwezekana baadhi ya watu waone wa pana nini. Hoja yangu ambayo naizungumza wakati wote hata kuzigusia mamlaka ni tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Ndio maana mara kadhaa nasema njoni tuzungumze. Mimi nionacho maisha gani haya ambayo baadhi tunaishi kwa namna ambayo, one nikueleweshe kwamba si kwamba tunaogopa kufa. Mimi nadhani mnafahamu. Na hata wanaoweza kuua, wanaohusika kuua, nimeshaambia hawamkomoi wanayemuua, hasa sisi wengine ambao tunaishi kwa haki. Kwa sehemu kubwa, unapoua mtu unawakomoa wale ambao walikuwa wanamtegemea au walikuwa faida kwao. Na ndio maana kama unamuua mtu, nimeshasema na nitaendelea kusema sana, kama unamuua mtu kwa sababu anakuchukia au anakukwaza au anakusema vibaya, utakapomuua yule utainua wengi wa kukusema vibaya na kukuchukia, kwa sababu mtu huishi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unapo haishi kwa ajili yake kwa mujibu wa Biblia na hata tukiangalia kibinadamu, mtu huishi kwa ajili ya watu. Kwa unapomuua mtu unafanya watu wakuchukie, watu wakuseme vibaya zaidi kuliko hata yule ambao ulikuwa unahisi kwamba anakusema vibaya. Ikiwa hiyo haitoshi, wewe kabisa unaamini wewe na kacheo kako na kamamlaka kako, kweli wewe hujawahi kukwaza watu, hujawahi kusema vibaya watu ambao umejua wamekosea, unaojua wameharibu, hujawahi kusema. Je, walikuhukumu kifo? Walikupoteza? Kwa nini wewe watu ambao wanaweza wakakusema vibaya, wakasema makosa yako, wakasema ili hatujaelewa, wakakulalamikia kwamba hapo umetuumiza, wewe unachojua ni kuwahukumu kifo kwamba hao wanaondoa amani? Kweli wewe hujawahi kuwakosea watu? Wewe hujawahi kuwakwaza watu? Walikuhukumu kifo wewe? Walikuhukumu kutekwa wewe? Haya, mimi niseme inawezekana hawa vijana walikuwa tu na mambo yao. Tumefikaje? Kwa nini tunaishi maisha ya aina hii? Kwa nini tumekuwa binadamu wa aina hii? Watawala, mamlaka, njoni tuzungumze. Mwisho wa siku Hatutaacha kutoa taarifa za hatari inayotukabili, lakini mwisho wa siku tutakuwa sasa tukiona, kwa sababu insurance ya usalama tulitakiwa kuwekewa na ambao tunalipa kodi, mnakula mishahara, nyie ndio mlitakiwa mtuwekee insurance ya uhakika na usalama. Tuwe tunajua tutatoka nyumbani salama, tutarudi salama. Sio haya maisha, sio hapa tulipo. Na usiseme mashaka yenu tu. Hapana, hapana, tumeshaumizwa. Yani kama akina sisi nadhani mnafahamu, tumeshaumizwa. Ukiangalia kabisa kwenye nchi watu ambao wanaweza kaa tu na ubinadamu, haya yaliyotukuta akina sisi si kawaida kwenye nchi hizo. Kwa tumeshaumizwa, na wakati mwingine tunajaribu kutafuta, tukae tuone imekuwaje hapa, sababu tunajua namna yoyote ambayo pengine sisi tunabaki kwenye mashaka hivi, ama tukija kupata madhara, chuki, watu watakao wasema vibaya wataongezeka, kwa sababu pengine tunawafaa wengi. Kwa hiyo hamtaondoa kusemwa vibaya kwa kumuua, kumteka, kumpoteza. Anayewasema vibaya na kwa sehemu kubwa yanayosemwa, hata nyie mkikaa mnajua kweli haya ni mabaya, ila mnachosema tu. Lakini sasa usiseme unaondoa amani. Uliyeondoa amani ni wewe uliyefanya mabaya yale. Wewe ndio uliyeondoa amani, uliyefanya mabaya yale, wewe ndio umeondoa amani. Huyo anayelia, anayelalamika, anajaribu ikiwezekana usiende kufanya na kwa mtu mwingine, na ikiwezekana uondoke kwenye nafasi hiyo, kwa sababu tayari umeondoa amani. Huiwezi, kwa sababu wewe umewahi kukwaza wengi, umewahi kuwasema vibaya wengi unaojua walikosea. Hawakukuhukumu mauti, hawakukuhukumu kutekwa, hawakukuhukumu pengine wakupeleke gerezani, wakakufanyia torturing vituo vya polisi. Wewe umeshawahi kwaza wengi, wewe umeshawahi kuumiza wengi, wewe umeshawahi kusema vibaya wengi ambao kwa vipimo vyako ulijua wanakosea au wamekosea. Sasa mimi ni ombe mamlaka, si sifa njema, si pongezi tukiishi kwa mashaka. Mashaka yako tu, mashaka yenu tu, nani akuinde kama wewe? Nilikuwa nasema hivyo kabla mwanangu hajauawa. Nilikuwa nasema hivyo. Jamani, naona siko salama, hakuna atakayekuua, hakuna, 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 hakuna. Yakatokea hayo. Sifa juzi hapa binti yangu, staili ya ugonjwa ule, nikapiga kelele, wananchi naombeni, unayeweza kujitokeza, usiseme tu tunaomba, tumefunga, tumekataa. Hapana, shetani kwa mujibu wa Biblia, shetani ni watu. Katika Zaburi 37 anasema kwamba waovu wabaya humvizia mwenye haki ili wapate kumuua. Mithali 1:19 anasema kwamba ndivyo zilivyo njia zake aliye na tamaa ya mali, huondoa uhai walio nayo, au wale ambao wanajua wanazuia siipate ile mali ya dhuluma. Kwa hiyo nikasema nisaidieni binti yangu huyu, hiki kwa Afrika kwetu huku tunaweza kuita ni kawaida, ni majaribu ya Mungu, ni Mungu ametoa. Lakini kwa nini Mungu awe anatoa kwa njia hizo tu huko Afrika wenzetu zisiwepo? Nikasema jamaa, naombeni, naombeni, mkabaki tumefunga, hakikupati chochote, tunamwamini Mungu, tumeomba. Binti yangu akaondoka. Ninawasihi, tunaweza tukaitoa mashaka hii, tunaweza tukapafanya Tanzania na duniani ni mahali pa uhakika watu kuishi. Ukilala ndani ni salama, ukitembea njiani ni salama, na watu wa nyumbani mwako wanajua uko salama. Sio hiki kinachoendelea sasa. Watu wa nyumbani mwako kama tu hawako na wewe kwa sekunde kadhaa, simu yoyote wanayopokea Wanachojiandaa kusikia, ndugu yenu imetokea 1 2 3. Nimeonya mara kadhaa, sijaribu kuiaminisha dunia na nafsi zenu kwamba maisha ndo hayo hayo. Hapana, tunaweza tukawa na maisha ambayo ni uhakika kulala, ni uhakika kutembea, ni uhakika kusafiri, ni uhakika kwa unayesafiri, ni uhakika kwa ambaye mmeachana naye, mmeachana mahali, anajua tu kabisa mwaka huu, mwaka ujao, miaka 30 baadaye atakukuta. Iko nchi mpya na mbingu mpya. Mungu ametamani ishuke kwenye moja ya nchi. Mimi naamini kama akina sisi mtatupa nafasi ya kusikilizwa, tukae tuojiane. Isaya anasema njoni tuzungumze. Pamoja na kwamba tumeharibikiwa, hatuoni maana ya kuishi, lakini walau waliopo sasa watakao kuwepo tunaweza tukawaachia mazingira bora ya kuishi. Narudia tena, tusijaribu kuaminishana, kujiaminisha kwamba hata iweje, zoeni tu, maisha ndo hivyo. Hapana, maisha sio hivi. Mashaka yenu tu, nani akudhuru kama wewe? Nani akufanyia mabaya? Walishasema hivyo, waishasema hivyo. Tumeshapigika, tumeshapigika. Kwa naomba sana, naomba sana sana sana, uliye kwenye mamlaka kokote, hebu jiuzuru. Kama unaona wenzako hawasikii, usianze kusema tu wala hawasikii. Musa kwa imani, kwa uelewa wa kuona, nawaambia haya mambo, nawaona wanafanya mambo mabaya, nawaambia waache, wanatafuta kuniua. Afadhali nijiuzuru kwenye kinafasi na mazingira haya, au fanya jambo wakufukuze sasa. Fanya jambo watu wote tujue kwamba wewe kuna jambo fulani umelifanya na wanahangaika jinsi ya kukufukuza, na tuwe tunajua wanahangaika jinsi ya kukufukuza. Ama jiuzuru. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo. Hivyo wewe ambaye unasema mimi kweli nafanya kazi, lakini nashangaa tu watu wanavyoonea, watu wanavyodhulumu watu, na wewe ni mmoja wa hao. Silence means it is mine. Silence means permit. Silence means it is comfortable. Don't touch it. Usiguse, ni changu, nimeruhusu, nina masilahi nacho. Heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza, alisema huyu Martin Luther Marekani. Na akasema watu wabaya, watu wema huangamia, huuawa kwa sababu ya watu wema kuto kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo wewe kama unajiona ni mwema, uko katika mamlaka fulani unayoona kuna mahali wanaonea watu pale, wanadhulumu watu pale, aidha jiuzuru au sema, fanya kitu wa kudhuru, au watafute namna wakufukuze, alafu kwa imani upate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika tumishahara, tuposho na tucheo kwa muda wa kitambo. Zaidi sana, naitisha wito kwa mara nyingine, njoni tuzungumze. Nyewe wenyewe mkisema sio ngoja tukalishane, tuache, mlishatuaminisha wakati wote kwamba hakuna tatizo, tukakuta mwingine yule, mwingine yule, mwingine yule. Kwa kamwe hatuwezi kuja kuamini kwamba hapana tatizo mpaka sisi wenyewe tuone mazingira tunayoweza tukayapendekeza kwamba ili tuwe na uhakika sasa ni salama, na hiki kiwe hapa, hiki kiwe hapa, huyu asiwe hapa, huyu asiwe hapa, Huyu pengine atupe taarifa kutokea hapa, kilifanyika nini kikafika hapa. Baada ya hapo tunaweza tukawa na sehemu ambayo hamtalazimisha kuambia watu uko salama, nani atakuua, nani atakudhuru, nani, kwani hata tukitaka kudhuru tu, kwani tupite njia hizo? Njia za kudhuru ni zozote, nyepesi na ngumu. Huyu mtu lazima awe tayari kwa zote na awe na tahadhari na jaribu kufanya wezaro isionekane pengine alijirahisi ama alikuwa ametaka kuondoka wakati Mungu angetaka awepo kwa umuhimu wa watu ambao wangeendelea kumfuatilia. Sasa nadhani natosha. Mungu awabariki sana. Mungu awasaidie sana. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka msibani, ni yule aliaye akitokea kumhifadhi Sifa Bonaventure Bujune, ni yule aliaye toka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.